Ismail Hamisi ni mkazi wa Sombetini, ni mzaliwa wa hapa hapa. Kero yangu kubwa ya kwanza, juzi vijana wake wametoka CCP kuruta mwaga wengi sana mjini, wanashika kila mtu, akikutana na wewe barabarani wanatembea, wanasema wewe ni mzururaji. Hivi mzururaji anakuwa ni mtu wa aina gani? Swali langu hilo kwanza nataka nijibu. Alafu katika wazururaji hivi na wanawake wao wazururi, mbona walikamatwa wanaume tu? Pale mjini kuna Wahindi navuka nao barabara nakamatwa mimi, Muhindi anaachwa, au Muhindi sio mzururaji? Nataka kujibu hilo swali. Kero yangu ya pili, kwa nini sisi vijana tunapendwa kudanganywa kupitia chama? Tunaambiwa kwa mwenyekiti tujiunge vijana, kuna fedha zinatoka kwa rais milioni 10 kwa ajili ya vijana. Tujiunge, tunajiunga, tunajikuta tuko watano, kama hiyo hela kuchukua kwa ajili ya kutukomboa. Tukifika pale tunaandika makaratasi mengi mwaka mzima, mwaka ujao, mwaka mwingine, mwaka mwingine, mpaka siku inakaribia mambo ya kampeni, wanakuja tena tuita, oh, msimu ule ulikuwa ni hivi na hivi, kwa msimu huu ni uhakika. Kwani tunadanganywa kila siku?
Mikopo kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Bahati mbaya sana, mpaka mikopo inasitishwa, tuna deni kwenye kata yetu ya milioni 135. Na mpaka sasa hivi kinachofanyika ni kufuatilia madeni yarudi. Lakini dirisha linategemewa kufunguliwa mwezi wa 7. Kinachotakiwa, tunatakiwa kujiunga kwenye vikundi kuanzia watu 5 na kuendelea. Na katika kikundi hicho tunatakiwa kuandaa mradi unaoonekana ambao tutaukagua sisi kama kata, baadaye utakaguliwa na wilaya kamati, na baadaye kamati ya mkoa itakagua, ndipo uweze kupatiwa mkopo iwapo taarifa itajitosheleza. Ili uweze kuwa na kikundi, lazima mkishakutana watu 5 mtengeneze katiba, muwe na muktasari ambao unaonyesha kwamba kikundi chenu kipo na kinahitaji kusajili, muwe na barua ya utambulisho kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa, muwe na barua ambayo nyinyi kama kikundi mnaomba kusajili kikundi chenu. Na kila mwanakikundi lazima awe na namba ya NIDA, kwa sababu usajili unafanyika kwenye mfumo, na baada ya kusajili cheti kitatoka kwa njia ya mfumo, na baadaye tutaingia na utaratibu wa kutoa mkopo.